Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa kila kitu. Leo nilikuwa nikitaka kuzungumzia kuhusu mambo ya nyota. Kuna watu huwa wanaishi lakini hawatambui nyota zao ni nyota gani, na huwa wanajiuliza watatambuaje nyota zao, na wanahitaji kutambua tabia za nyota zao, lakini wanashindwa kufahamu. Sawa? Lakini leo nataka niwaambie yoyote ambaye atataka kutambua nyota yake, basi akutane nami Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Lakini anapotaka kutambua nyota yake anitumie jina lake la kwanza ambalo yeye alipozaliwa akaitwa lile jina. Kwa hiyo tutaitaka herufi ya ile jina la kwanza aliloitwa akiwa amezaliwa, lile ndio lilobeba nyota yake. Ndipo tutamwambia nyota yako ni nyota fulani, na nyota hiyo nitamwelezea kwa kina. Nyota hii ina tabia fulani, na nyota hii siku fulani iko hivi, iko hivi, na tabia hii hivi na hivi, ili aweze kujijua. Na je, katika nyota hiyo inatawala rangi gani? Namba yake namba gani? Sawa. Kuhusu kuambiwa umezaliwa tarehe fulani, tusiogopeane na watu wasiongopee. Dunia hii tumezaliwa binadamu ni wako wengi sana. Unaweza ukazaliwa tarehe 1 lakini nyota yako ni ng'ombe. Unaweza ukazaliwa tarehe 2 lakini nyota yako ni ng'ombe, au nyota yako ni kondoo au mashuke. Kwa hiyo sisi tunaangalia katika herufi ndio inaongea na kutaja nyota yako ni hivi. Kwa hiyo unakaribishwa sana kutambua nyota yako kwa namba ambayo inapita hapo. Kuangalia nyota yako ni shilingi 6,000 tu. Kwa unaweza kumtumia tabibu shilingi 6,000 na nikatazama nyota yako na nikakuelezea kwa kina nyota yako na ukajitambua vizuri. Kama una uwezo na kipaji katika mkono wako nikakwambia, au una maono gani katika macho yako nikakwambia. Mimi ni haya, ila karibuni sana. Kuna wengine wenye matatizo na wamezunguka sana, wameshindwa ufumbuzi, na wakaribisha sana. Ila usisahau kusubscribe ili kupata video nyingine ambazo tunarusha, na kusubscribe mara kwa mara. Kwa wale ambao wanaangalia video lakini wasubscribe, basi na washauri wasubscribe, maana watakuwa wanapitwa sana na mambo mengi mazuri. Naomba ndo like, comment na kushare pia. Nawapenda sana. Karibuni sana. Bye bye.